Na Mutawakil ndo wenye shida dunia ya leo, tusumbua sana. Nimekuta anauliza akaambia, bwana, hapa mimi ninacho cha Sheikh Muhammad ibn Ali Sabuni. Ah, hapana, hicho hapana. Tatizo nini? Ah, bwana huyu bwana akikuta zile aya za sifa za Mwenyezi Mungu anazipa tafsiri nyingine. Wewe shida yako aya za tafsiri ya Mwenyezi Mungu za sifa za Mungu, unataka aya za mirathi. Huyu ametaja nisfu nisfu, robo robo, nusu iko hivyo hivyo, robo iko hivyo hivyo, moja ya nane iko hivyo hivyo, moja ya sita iko hivyo hivyo. Sasa wewe kwa nini amekataa kufaidika na kitabu? Ameondoka, atakwenda sema sikupata kitabu cha mirathi. Kisa nini? Huyu bwana ana baadhi. Tuelewe kitu kimoja jamani, wanavyoni wetu wa kale wanasema hivi, Allah aliyetukuka amekataa kata kata pasiwepo na kitabu ambacho hakina makosa hata moja kosa, ila ni Qur'ani peke yake. Kwa hivyo wewe ukitaraji mtu akiandika asikosee hata jina, asikosee hata nukta, hiyo ni nongwa na itakuweka mahala pabaya. Maadam ni kazi ya mwanadamu, wewe jitahidi upate mazuri, na kama una nia njema, nadhani namsemea na atasema mwenyewe. Ni jambo zuri kuwasiliana naye, bana, mimi nimesoma kitabu chako peji fulani, ukurasa kadha, hiyo peji nimekuta mstari kadha, kuna jambo kadha haliko sawa. Vitabu vinapigwa chapa nyingine, atarudia. Ni kitu cha kawaida katika ulimwengu wa elimu, kitu ambacho tunaita istidrakat. Mtu ushampa nasaha zako, na pengine na haki ya kuuliza. Inawezekana wewe umeelewa vingine ndio ukaona amekosea. Kuna wakati unaweza kumuona mtu amekosea, si kweli amekosea, ile wewe umekosea kumuelewa. Hiyo ndio inatokea shida kubwa kubwa, na katika majali dawa si mahala pake, lakini tumekuta mengi watu wanakosoa wanavyuoni wakale, kumbe yeye kakosea, hakuelewa lugha aliitumia, hakuielewa. Nyinyi kiasi Mutawakili, kuna lugha za kale na lugha za sasa hivi. Kadhidi, lugha ya zamani ni nini maana yake? Ngozi. Sasa nyinyi mnatumia tunaita jildi. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu. Na jana niliwahi kumwambia ndugu yangu ile wajaa yuko wapi yule pale, nilimwambia wallahi, mwaliko ndugu yangu umenikuta katika mazingira na majambo mengi mno, lakini nilimwambia na narudia, nisema wallahi wabillahi watallahi, ingekuwa Morogoro hapo yuko Miraji Bani kaka yangu anaozesha binti yake, ningeomba udhuru, singekuja. Lakini kwa jambo hili biidhnillahi nimekuja na najisikia vizuri. Allah akubariki na atubariki sote. Tusome kwa nia njema, kwa nia ya kufanya kazi yaliyomo. Ametumia lugha nyingi za falsafa mle, kama hamkumuelewa mtamrejea mwenyewe. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.